Zaidi ya wanawake 3,000 wanapata ugonjwa wa fistula hapa Tanzania, lakini cha kusikitisha ni kwamba ni chini ya wanawake 1,000 ndio ambao wanapata
Kujizuia. Au kama kile kitundu kikitokea upande wa haja kubwa, haja kubwa inakuwa inatoka kupitia ukeni bila yeye kujizuia. Kwa hiyo huyu mama baada ya kujifungua anajikuta aidha anatokwa na mkojo au haja kubwa, au saa ingine wanapata vyote viwili bila wao wenyewe kujizuia. Kwa hiyo hiyo ndo tuielewe kwanza fistula ni nini ya uzazi.
Fistula yenyewe.
Kwa hapa CCBRT, sisi CCBRT tumeanza kutoa matibabu mwaka 2003. Lakini hatujui exactly ilianza lini, lakini tunajua miaka ya 60 huko kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anafanya matibabu Dodoma. Lakini kwa hapa CCBRT tulianza mwaka 2003. Na tulivyoanza tulikuwa tunafanya matibabu kama upasuaji au niseme matibabu ya wanawake 40 tu kwa mwaka. Lakini tukawa tunashangaa hawa wanawake wengine wako wapi? Kwa sababu takwimu zile za WHO ambao ni shirika la afya duniani lilikuwa linatuambia kila mwaka kuna wanawake takriban 2500 mpaka 3000 wapya wanapata ile tatizo kwa nchi kama ya Tanzania. Kwa hivyo tulikuwa tunaendelea 2003 hiyo 40, tukaongezeka kidogo mwaka 2006 mpaka wa kina mama 174, yani tulikuwa hatuzidi wanawake 200 kwa mwaka. Sasa tukafanya utafiti kwamba hawa kina mama wako wapi. Yakaja mambo makuu mawili makubwa. Kwanza, uelewa. Bado hili tatizo lilikuwa ni tatizo la siri sana. Watu walikuwa waelewe kwanza kwamba ni tatizo la kiafya. Lilikuwa linashirikishwa na mambo ya kishirikina, au kwamba huyu mama alikuwa anatembea na wanaume wengi ndio maana akapata hili tatizo. Kwa hiyo hawa mama wengi walikuwa wanajificha. Kwa hiyo hata walikuwa hawajitokezi kupata matibabu kwa sababu walikuwa wananyanyapaliwa mno. Walikuwa wanaachwa na wanaume zao au familia zilikuwa zinawatenga. Hilo lilikuwa jambo la kwanza. Kwa hiyo ni uelewa. Lakini la pili lilikuwa ni gharama. Gharama za matibabu, gharama za usafirishaji huko waliko kijijini mpaka kwenda hospitali ambapo inatibu fistula, gharama za malazi na gharama za chakula. Maanake wakifika hospitali wanakaa takriban wiki 3 au wengine mpaka wiki 4 wakati wanafanyia matibabu. Kwa hiyo hayo yote yalikuwa na gharama. Sasa sisi tulivyoona kwamba kuna hayo masuala mawili makubwa mawili, tukaamua kwamba sisi kama CCBRT tunalibeba hili jambo. Kwanza tutoe uhamasishaji, watu waelewe kwamba jamani, hili tatizo ni la kiafya. Na hili tatizo sio kosa la huyu mama, ni kwamba ule mfumo wote wa afya Wakati wa kujifungua sio bora, ndio maana huyu mama amepata ile tatizo. Kwa sababu kwenye nchi ambazo zimeendelea huwezi ukasikia kina mama wanapata fistula, kwa sababu miundombinu yao imeimarishwa kuhakikisha kwamba mama hata kama anapata changamoto yoyote wakati wa kujifungua, tayari kuna namna ambayo anasaidiwa. Kwa mfano, kama amepata uchungu pingamizi, anafanyiwa upasuaji. Ndio maana unasikia watu wengine wajifungua, wamejifungua kwa operation. Kwa hiyo ili kumtoa mtoto, tukaamua kwanza tutoe hiyo elimu, lakini la pili tukaamua kwamba hebu tutoe hichi kikwazo cha gharama, kuhakikisha kwamba huyu mama popote pale alipo Tanzania tumtafute na tumlete hapa CCBRT ili aweze kupata matibabu bila kwa gharama yoyote. Sasa tunafanyaje hivyo kuwapata mpaka kijijini kwenu kule mnakotoka? Wewe unatokea wapi kwanza?
Mimi natokea Lindi mwenzangu.
Sasa tena huko Lindi, sasa hivi kuna wamama hapo wa kutosha hapo kutoka Lindi.
Wewe kutoka Lindi?
Kutoka Lindi.
Itabidi nikawaone, nikawasalimia.
Tuliwapata Lindi kwa sababu tulipata mdau ambaye ni mwekezaji kule Lindi. Kwa hiyo tulimtafuta, akasema yeye atatupa support kwa ajili ya wanawake wa Lindi. Sasa turudi kwamba tunawapataje wakina mama kutoka huko Lindi. Tuna watu ambao tunawaita sisi mabalozi. Balozi ni mtu yote, hata wewe hapo ulipo tayari ni balozi. Sasa wale mabalozi tunawapa mafunzo kuelewa kwamba fistula ni nini. Tukishawapa mafunzo tunawaregister, tuna database yetu. Sasa hivi tuna mabalozi zaidi ya 500 Tanzania, na wako kwenye vijiji mbali mbali hapa Tanzania. Yule bara na visiwani.
Bara na visiwani. Okay.
Yule balozi akishajua kwamba jamani, sehemu fulani nimesikia kuna mama ana tatizo hili. Kwa sababu wamama nimekuambia wanajificha. Aidha tusikie tu maneno mtaani, kuna kikojozi, kuna kijojozi, nyumba fulani. Au unakuta labda mama alikuwa ni mjamzito baada ya kujifungua, au labda alisikia mtoto wake amefariki, kwa sababu 85% wa wakina mama anapoteza vile vile mtoto. Katika hii heka heka yote anapoteza mtoto na anapata fistula. Kwa hiyo balozi anakuwa anasikia jamani, kuna mama mmoja alikuwa amepata mimba wakati wa kujifungua, then hatumuoni.
Mtoto wake amefariki labda.
Mtoto amefariki au labda hatumuoni. Kwa hiyo yule balozi anaanza kufuatilia kwamba jamani, vipi?
Yuko wapi?
Na wanakuwa na vile vipeperushi. Kwa hiyo yule balozi akisikia kwamba kuna mgonjwa huyu wa namna hiyo, anamtafuta. Akimpata, akishajihakikisha kwamba kweli hii ni fistula, anatupigia sisi simu. Sisi hapa CCBRT tuna kitengo chetu maalum kabisa cha kupokea hizi simu na kutoka kwa mabalozi wetu. Yule mama kwa sababu ametoka kwenye mazingira magumu, ukimtumia nauli ataitumia, na usimlaumu kwa sababu mahitaji yake ni mengi.
Atakula. Mengi.
Kwa hiyo tunachofanya, nauli tunamtumia yule balozi. Yule balozi ananunua, kama anahitaji kupanda bodaboda, anahitaji kupanda boti, anahitaji kupanda basi, ili mradi afike Dar es Salaam. Balozi pamoja na kondakta pamoja na sisi tunajua kabisa fulani fulani anafika saa fulani, kwa sababu hawa mama hawajawahi hata kutoka nje maeneo.
Atafika saa ngapi nje ya maeneo yao?
Kwa hiyo imagine anakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tu yenyewe hiyo, na imagine ni changamoto.
Ni changamoto
Alafu kumbuka kuna changamoto miaka ya zamani tulikuwa tunapata. Kulikuwa kuna mabasi hata mengine yanakataa kuwapandisha kwa sababu ya hali zao, mkojo, kwa sababu ya ile harufu.
kwa sababu ya hali zao, ilo mkojo.
Kwa hiyo tulifanya kampeni kubwa sana na watu wa mabasi. Kwa kweli walipokea ule uhamasishaji wakaelewa.
Wameelewa.
Kwa hiyo tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo akishakuja sisi tuko pale tunampokea, anakuja sasa hapa CCBRT kufanya matibabu bure, kuanzia usafiri, chakula atakapokuwepo hapa, matibabu atakayopata na malazi.
Bure.
Na hata akishapona tunamrudisha nyumbani salama. Na katika kile kipindi tulivyokuwa nakwambia tulikuwa tunafanya surgery hata zifiki 200. Tulivyoanza kutoa hivi vikwazo vya kutoa uhamasishaji na kuelewesha jamii pamoja na kutoa hizi vikamiso za gharama, sasa hivi tunafanya matibabu zaidi ya kina mama 500.
Gharama.
Nikifikiria, nikikumbuka kuanzia ile 2003 mpaka leo hii tumefanya upasuaji hapa CCBRT zaidi ya kina mama 9,000. Lakini vile vile tulikuwa tunawezesha vituo vingine vya afya hapa Tanzania ili na wao waweze kutoa matibabu. Kwa hiyo nikichukua wewe kwa umoja, Wetu hapa Tanzania katika hicho kipindi tumefanya takriban wakina mama 10,000. Yeah? Kwa hivyo na wakishapata matibabu wakija hapa, kumbuka wakina mama wanakuwa sio tu wanatokwa na haja ndogo au haja kubwa bila kujizuia. Hawa kina mama kisaikolojia wanakuwa wanaathirika vibaya mno, kwa sababu kwanza wametengwa na jamii.
Wanaathirika
Imagine wewe leo hii ushindwe kwenda kanisani, ushindwe kwenda msikitini,
kwenye mikutano ya kijiji,
ushindwe kujishirikisha kwenye mambo ya jamii, harusi, misiba, ushindwe kupika maandazi yako watu waje kuja kuyanunua,
ukute mume naye alikukimbia.
mume naye amekukimbia, mtoto alifariki. Kwa hiyo sasa huyu mama ni kwamba ana mambo mengi. Kwa hiyo akija hatumwangalii tu kuziba lile tundu, tunamwangalia yeye kwa ujumla wake. Ndio maana tunasema hapa CCBRT tunatoa holistic care, kwamba tunamwangalia kwa mapana, tunamwangalia kisaikolojia, tunamwangalia kimatibabu yake kwa kuhakikisha kwamba hatoi ule mkojo ambao ulikuwa unatoka. Na akikaa kipindi chote hapa tunahakikisha tunamwangalia holistically. Lakini kwa wale ambao wanakaa hapa Dar es Salaam au wana ndugu Dar es Salaam, tuna kitengo chetu cha kuwajengea uwezo wa kufanya kazi za mikono wa kiuchumi, kwa sababu tunataka huyu mama akirudi nyumbani aweze kujitegemea, confidence, lakini awe na kitu ambacho kinamuingizia kipato.
Kuwajengea uwezo wa kiuchumi maanake sasa. Aongeze confidence. Kipato.
Kwa hiyo hapa CCBRT tuna kitengo chetu kinaitwa Mabinti Center. Karibuni sana mtutembelee Mabinti Center waone akina mama. Sasa hivi tuna darasa la wanafunzi 12 ambao na wenyewe walikuwa wagonjwa hapa wakapona, na sasa hivi wanapewa huo uwezo. Kwa hiyo nilitaka tu kuelezea kwa mapana program, kwa sababu sio tu kuhakikisha kwamba hatokwi mkojo, lakini tunamwangalia kwa mapana yake.
Ili tuweze kuelewa. Okay. Mtazamaji wa Clouds 360 Report 360, bado tuko hapa katika hospitali ya CCBRT na tumemaliza mazungumzo na mkurugenzi mtendaji mkuu wa CCBRT Brenda Msangi, na kama ambavyo nimekuahidi kwamba tutakuja kuona wagonjwa wenyewe, angalau tuzungumze na wagonjwa wawili hivi watueleze ugonjwa wao ulivyokuwa mpaka kufika hapa CCBRT. Niko na Mwanahamisi Omari, mambo?
Poa,
Ametokea mkoa wa Morogoro naye amekuja kutibiwa. Hebu kwanza unaendeleaje?
naendelea vizuri, nashukuru Mungu nimepata matibabu, mambo sio mabaya, mambo mazuri na matumaini napona.
Okay, inshallah Mungu atakujalia utapona. Umefika hapa CCBRT lini?
Amin. Sasa hivi nina wiki la tatu.
Wiki ya tatu. Oh, okay. Sasa ilikuwaje mpaka ukafika CCBRT? Yaani ukagundua kwamba una ugonjwa mpaka ukaja hospitali. Ilikuwaje? Kwa kifupi tu.
Mimi nilikuwa na umri wa miaka 12, nilifanikiwa kupata kazi Dar es Salaam. Kweli nilifanikiwa nikaja kufanya kazi za ndani. Lakini baada ya hapo tuliitwa na mama bosi sebleni, tukaambiwa mabinti mmependeza, sasa hivi muda wa kuniingizia pesa. Kwa ajili nilikuwa umri wangu mdogo sielewi kitu chochote, mimi sikufuatilia. Tuliambiwa tukaoge na kujiweka sawa.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwepo wanne. Tulivyoenda kuoga, ila wenzangu wale niliwakuta. Tulivyoenda kuoga tukavalishwa mavazi ya mjini, tukaambiwa kila mtu aingie chumbani kwake,
Mavazi ya namna gani hayo?
ambao yanaonesha sehemu za huku. Tulivaa mavazi mafupi sana, ambao huku nyuma alikuwepo mgongo wazi. Tulivalishwa na mawigi. Tukaingia kila mtu chumbani kwake. Baada ya muda wa sekunde wakaja wavulana wanne, na sio wavulana, na umri mkubwa. Tuliambiwa tufanye kitendo cha kukutana kimwili na yule mwanaume kwa sababu kalipia hela. Mimi kwa ajili nilikuwa mdogo na sijazoea mambo, nikawa nimekataa. Baada ya kukataa nikapigwa kibao na kudondoka kitandani, nikaingiwa na mwanaume bila kujijua. Baada ya kuamka nilikuta maumivu makali na kutoka damu. Wenzangu wakaja wakawa wananicheka, wananiambia ni hali ya kawaida utazoea. Baada ya hapo nikawa mimi sasa matendo nikawa nalia kila siku, nikulia kila siku mwanaume kwa siku wa 4, wa 5 na 8 mpaka asubuhi.
Pole.
Poa. Baada hapo kile kitendo kikawa kinaendelea. Baada ya kuendelea nikawa naambia mama naumwa, akanipa dawa kwa kumeza, kumbe alinigundua nikiwa mjamzito. Na ile
Hapo wakati umefanyia hicho kitendo kwa muda gani?
nikudhani wiki mbili.
Kila siku.
Kila siku ni mwanaume. Utaki unataka. Mimi sasa maumivu yakawa makali mpaka nashindwa hata kwenda kuoga. Kwa ajili naogaje, naanzaje kuoga? Basi kile kitendo kikawa kinaendelea, naambia mama naumwa, napewa dawa na meza. Kumbe zile dawa za kutoa mimba bila mimi kujua. Mimba yangu ilikataa kutoka kwa sababu sijaingiliwa na mwanaume mmoja wala wawili, ni wengi. Ile mimba nikaendelea nayo mpaka nikaa hali yangu sio nzuri. Nina mimba lakini naingiliwa kimwili. Nimeingiliwa kimwili nikiwa na mimba, hali yangu ikawa hivyo hivyo bado ngumu. Kulia, msongo wa mawazo na kulia, ile hali ndio ikawa zaidi inaongezeka. Ndio baada ya hapo nikapoteza ufahamu, nikapelekwa hospitali na mtu mwingine tofauti na mama mwenye nyumba wala wale mabinti niliowakuta. Nilivyo
Huyo mama, huyo mtu alikupeleka hospitali alikupataje?
alipigiwa simu akiwa kama dereva.
Na kupeleka hospitali wapi?
Hospitali kipindi kile ilikuwepo Mbezi stendi bado. Na hospitali kwa ajili nilikuwepo mdogo afu sijui jiji la Dar, nikawa sijielewi. Nimeshtukia tu nipo hospitali, nesi ananiambia upo sehemu salama lakini unawezekana una mimba. Nikamwambia nina mimba, akaniambia eh, hongera. Alinipa hongera lakini nililia kwa sababu sikutegemea kama nitakuja kubeba mimba nikiwa na umri mdogo. Kwa hiyo nilifanikiwa. Baada hapo nesi akaniambia kuna hela tumepewa ili ukipata ufahamu tukupe hizi hela. Nikapewa ile hela, nikamueleza nesi na nila stendi iko wapi, akaniambia stendi ya Ubungo ipo mbali na hapa, ila nitakuletea bajaji ikusindikize. Kwa hiyo nilifanikiwa kwenda, na ila nilikuwa kwenye siti sikai kwa sababu maumivu ni makali. Nimeenda nimesimama mpaka nafika nyumbani. Ila kitendo cha kufika nyumbani nililia mpaka nafika kijijini kwetu. Kwa ajili maisha ni magumu. Namlea bibi yangu, mamangu aliko, yani
Pole sana. Kwa hiyo ulipofika?
nilipofika bibi aliniuliza mbona umerudi? Nikamwambia nimerudi, nimechoka kazi, ila sikumwambia kwa hali niliokuwa nao, kwa ajili nilihofia kwa mazingira ya kwetu sisi, ubebe mimba ukiwa na umri mdogo unafukuzwa au upigwe. Mimi nikalea ile mimba bila siku nikamueleza bibi, bibi akaniambiaje kwa nini hukusema? Nikamwambia niliogopa kwa jibu bado ni mdogo. Kweli nikalea ile mimba mpaka siku ya kujifungua, nikamueleza bibi yangu, bibi yangu uwezo alikuwa hana. Nikakaa pale mimba ni uchungu unazidi kuniuma, ndio nikaomba majirani wakanisaidia, ile alikopo njia ilishafunguka. Nikapakua kwa pikipiki, sijafika njiani nikajifungua mtoto kafa. Ndio tangu hiyo siku nilivyojifungua ndo natoka haja ndogo sehemu ambayo sio sahihi. Ila kiukweli niliumia kwa ajili rafiki yangu alinikuta akaniuliza, kwa nini unaanika kamba 4 5 na huna mtoto? Nikamuelezea kwa ajili rafiki yangu hapo alitembea anajua anisaidia, ila kiukweli niliambukia maumivu na kujisikia vibaya. Alinitangaza mpaka kwetu, ukifika huulizi jina Mwasita Mwanahamisi, ukipata jina langu mimi jina la Kojo, ambao ndio lilosababisha nimebadilishwa jina.
Okay. Do, pole. Pole sana.
Nishapo.
Kwa hiyo baada ya hapo ikawaje?
Ni kweli mimi nikiwa nikienda bombani, wenzangu wananitenga. Nikienda dukani, nikiwakuta dukani watu wananitoroka na kuniacha peke yangu pale dukani. Basi unanikuta nanunua bidhaa, ila mimi maisha yangu yote ni kulia tu, yani sijawahi kucheka wala kutabasamu kwa sababu
Na hiyo hali ulikaa nayo kwa muda gani mpaka kuja hospitali?
miaka 19, kwa sababu nilikaa nao muda mrefu.
Yaani ulikaa na hiyo hali kwa sasa hivi una umri gani?
21.
Na hiyo hali ulikaa nayo tangu ukiwa na miaka 12 mpaka yani almost miaka 7 umeishi na hiyo hali. Sasa okay. Ikawaje mpaka umefika hospitali?
Basi nilipokuwa na hiyo hali nikapata mwanaume, ila mwanaume wangu huyo aliambiwa hilo jina sisi hatujui, tunajua jina la Kojo. Huyo mwanaume akauliza jina la Kojo maana yake nini? Yaani binti anayejikojolea bila kujizuia. Huyo mwanaume hakukata tamaa, akanitafuta mpaka kwetu. Akanambia mimi siwezi kukubagua kwa sababu siwezi kujua maradhi, nitakuja kuugua mimi nitakuoa, na kabla ya kukuoa nataka nikuoe hivyo hivyo bila kukuhudumia. Kweli huyo mwanaume nikafanikiwa kufunga naye ndoa nikiwa na hali kama hiyo. Akanisaidia tukatembea kila aina ya hospitali.
Tukaenda Morogoro, Morogoro nikaandikiwa barua, nikaambiwa kuna hospitali moja inaitwa CCBRT, utaenda utapata matibabu. Nikiwa na mume wangu na mamangu, na kweli nilifanikiwa. Nilipofika Ubungo hapo ni tukashuka, tukawa tuwasiliana na dereva na watu wa huku ambao wakunipokea. Dereva kweli kaja akanipokea mpaka nafika hapa. Kitendo cha kufika hapa nilikuta watu yani wanaogonjwa kama wa kwangu. Nilisikia yani ndo siku ya kwanza kutabasamu na kushangaa kwa sababu nikajua nipo peke yangu.
Pole sana. Okay. Sasa kwa yule baba huyo mama ambako ulikuwa unaishi unapafahamu, unaweza ukapakumbuka?
Sasa hivi tupakumbuka jini muda mrefu, hapo kipindi kile stendi bado haijamia hapa. Alafu kitendo hicho alikuwa ananingea kwa sababu aliwahi kunionyeshaga makaburi, akanambia ukiua ukileta uzembe na kuua, kwa ajili mimi nishaua na kuzika mwenyewe.
Tukiwa tunamalizia, ulifikaje kwa huyu mama? Nani alikupeleka kwa huyu mama huyo ambako ulikuwa unafanya kazi? Alikufahamu vipi?
Alifikia kwenye nyumba ya wageni. Alivyofikia kwa ajili mtu mwenye pesa zake, kwa hiyo anaweza kununua kitu chochote katika ulimwengu. Alimkuta jirani na jirani ana maarufu sana, sasa kama ni mwenyekiti, mke wa mwenyekiti. Alikuja aliomba urafiki na undugu, akakubaliwa. Akasema mimi natafuta binti wa kufanya kazi. Kazi za ndani kwa ajili mimi nimejifungua kwa operation, kwa hiyo siwezi kuruhusiwa kufanya kazi ngumu. Kwa hiyo yule mama kwa ajili maisha pale kwetu alivyojua, akaamua kuja kuniambia mimi na mimi kukubali, na mimi nikajua kweli kazi za kulea mtoto. Kumbe
Yule mama mwenyekiti yuko wapi sasa hivi?
baada ya kuona kusumbuliwa na bibi yangu mara kwa mara, yule mama alituma watu sehemu fulani, kijiji fulani. Yule mama anakuja kupewa taarifa, nilisikia akafariki kwa mazingira ya kutatanisha. Sasa akakutwa juu ya mti akiwa kaning'inia,
Kwa maana inawezekana alijua.
alinyongwa.
Alinyongwa. Pole sana sasa. Story kwa kweli ni story ambayo inasisimua, inagusa, inaumiza. Hadi nimeshindwa kuvumilia. Pole sana Mwanahamisi. Mwenyezi Mungu atakujalia utapona, na naamini hauna muda mrefu utakuwa umepona kabisa na utarejea kwenye shughuli zako. Kwa hiyo mume wako bado yupo?
Mama yangu bado yupo.
Pole sana. Hiyo ni story moja ya Mwanahamisi. Kwa hiyo utaweza kuelewa ni kwa namna gani kwenye hii dunia yetu kuna mambo mengi sana. Kuna wakati unaweza kumlaumu mtu kwa mambo ambayo anakutana nayo. Yaani ukamwona tu mtu ukamhukumu, lakini kumbe hujui ya nyuma yake kuna story gani ambazo zimemsababisha kuwa hapo. Inawezekana ungekutana na Mwanahamisi, ungemkuta mjamzito, ungemshangaa, ungemhukumu kwamba mtoto mdogo lakini ana mimba na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kwenye hii dunia tusikutane tu na vitu tukahukumu bila kuuliza, bila kujua nini ambacho kipo nyuma ya kile ambacho tunakiona.
Na si wamama wa kijijini, mkipata taarifa hii msikubali kuruhusu mtoto mwenye umri wa miaka 12, 13 kwenda kufanya kazi za ndani. Huwezi ukajua moyo wa mtu ulivyo. Mimi ni binti mdogo kabisa, nimepata matatizo. Kwa hiyo kuanzia umri 18 kwenda 19 umruhusu binti yako akafanya kazi za ndani. Kwa ajili huwezi ukajua changamoto atakazokutana nazo kama mimi Mwanahamisi. Asanteni na taarifa naomba ziwafikie popote mlipo.